Wanafanya kificho ficho, leo tumekuvamia tu.
Si ndio sasa mmenikata mood kwa sababu mlivyokuja tulikuwa ndani ile tulikuwa tunakula corn ice cream hivyo.
Bwana, naona mambo mazuri haya.
Mambo mazuri sana bro, mazuri sana.
Kwa siku mara ngapi?
Mi sinaga time. Mi yani akiwepo huyu kama sherehe tu. Si kila siku shughuli, yani kila siku sherehe.
Wewe kazi yako ni moja tu.
Hii ndio kitu kikubwa kinachonibeba mzee. Yani ndio kitu kikubwa hiyo. Sasa tofauti na hapo mama mwenyewe ndio ugonjwa wake. Yaani tukiamka, tukila, tukishiba, yani hivyo yani.
Sana.
Yani ni kazi juu ya kazi.
Hauchoki.
Blaza mimi nachokaje, nakula vizuri, nalala vizuri. Mimi sipigwi na jua. Sasa nachokaje?
Na hiyo ndio kazi yako.
Ndio kazi yangu hiyo. Hiyo ndio kazi yangu.
Ndio inakufanya mjini upendeze.
Kama unavyoniona napendeza, nakula vizuri nini. Muona bwana. Yani kila kitu pesa napewa sasa.
Na ndio mmalize basi tuendelee tuliachia katikati.
Nifanye nini?
Mmalize mtuendelee tukaendelee tuliachia katikati kwa jua kwa.
Naona nakula kabisa kimepikwa na nani yule?
Ana anajua si umevionja?
Ana jana najua kwa amepika mwenyewe.
Mm.
Ningejua nisingekula.
Kwa?
Amepika mwanamume zako.
Wewe like kuna sherehe?
Sasa hapa si nyumbani kwako.
Sasa kuna ubaya gani?
Tunaonekana wote tumeolewa.
Mbona hakuna kwenye nani, mbona nani kwenye kwanza hajawahi kuona kwenye mahoteli?
Kama mimi nimemuoa. Mimi nimekuoa.
Hapana.
Baya kuzingua.
Mimi sijaolewa.
Sasa wewe umemuoa.
Sijaolewa tu, kuwa na heshima bwana ndugu mwandishi. Mimi sijaolewa bwana. Mimi nitaolewaje mtoto wa kiume bwana?
Sasa umefanyaje?
Hii ni bado kichwa cha nyumba.
Mimi ni mwanaume.
Japo anafanya majukumu yake lakini bado.
Alafu ni kawaida.
Hata kama kazi zote unafanya.
Ngoja nikwambie vitu.
Kawaida.
Yaani kwa si mpenzi wangu sinamsaidia. Huyu ni mpenzi wangu namsaidia. Yaani kumsaidia mtu, unajua shida wa Tanzania tuna uelewa tofauti. Yaani unapokuja lile tendo la kumsaidia mwanamke wako, wengine ndio maana wengine wanasemaga yule amerogwa, yule amewekewa sumu, yule kibenteni, hakuna. Watu wa Tanzania wengi wanajisahau kwenye swala la mapenzi. Ni pale anapokuja swala la kwamba unataka kumsaidia mpenzi wako, alafu unaona haya au unaona kama Watanzania watakutafsiri tofauti. Hapo ndipo mapenzi yanapungua. Na ndio maana unaona mtu akiwa kwenye mahusiano anafanya vitu vingi sana. Baby kanunulie nguo za ndani anamletea. Kesho kutwa fanya hivi anamletea kwenye mahusiano. Wakisha kuishi pamoja analeta yale mazoea. Mapenzi hayataki mazoea brother. Ukileta mazoea kwenye mapenzi ndio hapo unapoanguka chali. Sio umeelewa bwana? Yaani kwamba ilitikisika dunia binadamu wote chali ndio hapo sasa. Kwamba mapenzi yanataka caring, yani tangu since day one mpaka hiyo siku ya mwisho.
Na kila siku ubunifu mpya.
Wapenzi watazamaji, nadhani unasikia kwamba mapenzi hayahitaji mazoea kutoka kwa kijana ambaye analelewa na bibi naye.
Ya sasa hivi nadhani tumemaliza. Kuna kazi tu moja naenda kufanya. Kuna nguo zangu za ndani nimeziloweka, anaenda kumaliza kunifulia, sasa tunaendelea na show yetu.
Anaenda kufua.
Nguo zangu za ndani.
Kwani kwa siku anafua mara ngapi?
Mimi kwa siku navaa nguo kwa sababu mfano tukishinda wote. Waga sivagi nguo. Ila kwa nimetoka, nikufanya kama jana nimetoka toka kwa nguo za waga natembea na pochi kwenye nguo za ndani. Kwanza nitembea na pochi nguo tatu. So nikaziweka asubuhi kwa bibi yangu anakunifulia saa hizi, tuko hapo tunaendelea na shughuli. Simeshamaliza lakini.
Sasa hivi kuna mambo yale ya connection fulani hivi ambazo inatokea kwenye mitandao ya kijamii. Kwenu wewe unaweza katokea hiyo connection?
Ya bibi wangu, mimi na bibi wangu. Sawa, haina shida.
Unaweza katokea.
Yeah.
Bwana, mambo yatakuwa mazito hayo. Sasa connection inaweza katokea.
Sasa unajua yeye ndo unajua mi wakati tukiwa kwenye yale mazingira yetu yale, yeye mama huo ndo anacheza sana na simu. Unajua ile baby ngoja nirekodi alafu wewe tukimaliza nitaifuta. Unajua zile. So mi kwa sababu simu yake sijawahi kuishika na wala sitokuja kuishika. Nini kama sheria ya nchi. Yaani siruhusiwi yani. Nakumbuka kuna siku moja niliwahi kugusa simu yake, niliiba tunaenda nani bafuni, alivyorudi nilipigwa kofi. So maana
Usishike simu yake.
Hapo.
sasa lakini simu yangu mimi kwa sababu si anafanya vitu vingi, so kwa hiyo kawaida mimi password yangu kila kitu anayo. Kwa hiyo ni kawaida, kwa hiyo mimi siwezi kushika simu yake.
Unahisi kwa nini anakukatalia usishike simu yake?
Hapana, ni sometimes kuna misingi mnajiwekea tu as a family kwamba bwana mimi sihitaji ufanye hivi nahitaji ufanye hivi. Lakini ukiangalia yeye ndo unajua yeye mimi ananitreat sometimes of course kama dira yangu kwamba bwana hii fanya hii fanya hivi. Sasa mimi kwangu kwamba ni kila kitu kwangu. Yaani mimi nimemkabidhi kila kitu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo sina budi kukubali ambacho yeye anataka kukifanya ili mradi tu nimridhishe roho yake. Maybe labda yeye ndo roho yake anasema kwamba ukishika simu yake anakuwa anachafukwa. Kwa hiyo kwa nini mimi nifanye hivi? Narudi pale pale, mapenzi hayataki mazoea. Uleta mazoea kwenye mapenzi unaharibu. Anatakiwa kila siku ujaribu kumtengeneza yeye aenjoy na aonekane mtu fulani wa maana. Sio
Mara mwisho kukupeleka saluni ilikuwa ni lini?
mwisho leo hapa unavyoona mzee, unaona mzee. Sasa alafu huyu anipeleke, huyu ana saluni yake. Kibidi saluni ni kubwa sana. Sasa hakuna Mtanzania ambaye hajui.
Kwa hiyo anakutengeneza mwenyewe.
Enda pale sometime kuna mabinti zake.
Binti pale sometimes akifika, lakini yeye lazima awepo. Unajua ana wivu sana. Anaweza kakaa pale kwa sababu yeye ndio CEO pale. Anakaa basi anaita binti yake, bwana mtengenezeni. Then baada hapo narudi nyumbani.
Naona kama zimefanana fanana design fulani fulani hivi.
Eh.
Au ndo mahaba yenyewe?
Mahaba nimalize. Labda nikwambie tu kwamba nimemwekea sheria asishike simu, na akishika simu akia Mungu. Siku ile nimempiga kibao kimoja, siku nyingine nitampiga mabao mengi sana, nitakupiga mabao mengi. Usishike simu yangu mpenzi wangu.
Ataona connection nini?
Eh?
Ataona connection.
Connection na nani mimi aka? Ila tu sitaki tu misingi ambayo nimejiwekea mwenyewe ili tusigombane, kwa sababu hata yeye pia ni binadamu na ana wivu. Yeah. Ile mimi simu yake nashika.
Licha kwamba una manage kila kitu nini na nini unamfa, lakini ni binadamu pia.
Yeah, ni binadamu of course.
Na ana moyo.
Na ana moyo tena wa damu.
Anapenda.
Na anapenda mashallah.
Bwana, mara mwisho kupenda ilikuwa ni lini?
Ah, brother, mi tangu nimpate Baby Nai. Ah, saizi sio hata nikwambia nishasahau ingine yote. Yaani unajua nimeshakwambia awali nilisema dream yangu ni kuwa na mwanamke alonizidi kipato na umri. Hii ndio ilikuwa ndoto zangu kwenye maisha yangu mimi. Kwa hiyo of course huko kote ni nyuma nilikokuwa natoka huko naona kama nilikuwa napoyanga kwa sababu nilikuwa sipati zile size ambazo mimi nilikuwa nahitaji. Ndio maana nilikuwa hatuwezi kukaa kidogo tukana nini lazima ugomve na nini na nini. Lakini hapa sasa nimepata sehemu ambayo nilikuambia. Sasa brother, mimi kila nikitoka nachukua pocket money hapa 50,000. Si umeona hali sasa hivi? 50,000 mimi na afu watu wote ambao mimi wananizunguka na washikaji zangu wanajimudu.
Waambie hela zipo kwenye drawers, kwenye drawer ndani unachota.
Umeona bwana. Eh, umeona bwana.
Eh?
Eh.
Unafanya unachojisikia bibi naye.
Eh.
Yeah, of course.
Ukiamua kumtengeneza fresh.
Yes.
Unakuwaga hivi hivi au mwisho wa siku utakuwa unampiga mabanzi wewe?
Ah, sija kumpiga. Nipiga siku moja sio kwenye simu.
Amechukua simu.
Yes, siwezi kumpiga kwa sababu yeye mimi unajua nikwambie kitu. Huyu ndio roho yangu. Unajua sisi wanawake tunataka tufurahishwe. Natamani hata nikupe nikutumie siku moja connection ninavyofanyia massage ya ulimi. Nitakutumia connection siku moja.
Connection ya ulimi. Eh bwana, unaupigaga mwingi ndugu yangu.
Asa mimi si kiboko brother.
Eh?
Mimi kiboko, mimi si fundi kabisa.
Okay, kuna baadhi ya watu wanatamani sana kuwa kama wewe. Umeona bwana? Wafuate sheria zipi?
Cha kwanza kabisa ambacho nataka niwaambie, maana mimi sasa nimekuwa kama rais.
Kama mwenyewe, baba mwenyewe, kibenteni maarufu.
Kibete.
Umeelewa mwanangu? Kwa hiyo cha msingi ni kuto kumzoea tu mpenzi wako. Usilete yale mazoea ni kwamba bwana huyu unajua ile, afu cha pili kabisa kikubwa unatakiwa make sure mpenzi wako au mwenza wako alizike. Yaani uko tayari wewe usilizike, uteseke, ila yeye alizike. Unajua mwanamke, wanawake wachache sana Tanzania na duniani wanaolizika. Yaani kumridhia anayefika kileleni yule ni wachache.
Sana.
Especially sasa hivi umeona dunia imebadilika, wanaume wengi wamekuwa
Usiende mbali, mimi mwenyewe sija kuingia kileleni tangu nizaliwe. Kwako ni first time.
Yeah, si umeelewa vizuri?
Ndio unafika kwake.
Eh.
Siku ya kwanza nilikuwa nataka kama nilisi kufa. Kumbe mapenzi ndo hivi ndo hapa.
Ndio maana bado umeng'ang'ania. Ndio maana ameng'ang'ania.
Umeelewa?
Sasa
So vitu kama hivi, kwa hiyo kuna vitu kama hivi, lakini pia kutokumzoea mpenzi wako. Umeona kikubwa cha tatu na cha mwisho hicho, unatakiwa tu uwe mbunifu, yani kila kukicha, kwa sababu kama umeamua kwamba ndio maisha yako, basi tengeneza kama ajira yako. Yaani kwamba kila kukicha unakuwa kama ni producer na unajaribu kusoma software gani imetoka.
ajira.
Imetoka kitu kingine, umeona? So lakini hiyo issue yote unafanya hivyo ni kwa sababu unataka tu kufanya mtu wako ulionaye au mpenzi wako aridhike na ajisikie vizuri.
Najisikia vizuri, yes.
Ukivitimiza hivyo bro, nakuapia hakuna mwanamke anaweza kuacha dunia hii ya leo.
Kwa sasa hivi kuna baadhi ya vijana wenzako ambao wanatamani labda kufahamu bwana, pale kuna nini pale, naona unalelewa lelewa, yani mzee, yani tukionana tu kwa tunaonana kwa siku hata mara moja tu kwa wiki, lakini mzee unakuwa na mani. Kitu gani ambacho huwa unafaidi?
Of course ukiachana tu na maisha ambayo naishi sasa hivi, nabadilisha kidogo maisha yangu, lakini pia financial. Unajua dunia sasa hivi everything is about money. Sasa kwenye swala la pesa hilo namshukuru sana Mungu. Mama ana clear sana. Uwezi amini mimi sometimes mimi ujue bro, umeona wewe unaniona mimi kama maybe huku unaelewa nini na nini. Mimi kuna sehemu nikifika kuna watu wana appreciate na wanaogopa kabisa. Ah, wengine marafiki zangu wanakaa
Sana.
Ogopa.
na wananiita tajiri kabisa. Tajiri tajiri bia. Like,
Kumbe hela zinatoka kwa Baby Nai.
Yeah, of course. Na nimempa digari hata kutoka kuna gari hapo nje. Nimempa digari kutoka Yeah, of course.
Hilo gari ndo anatoka nayo.
Yani kokota mimi nikienda siwezi kwenda bila mpira. Lazima niwashe mpira niingie na hao madogo ambao wewe unasema wao wenyewe wananiita mimi tajiri, kwa mimi niwaite machawa. Siwezi kuwaita machawa kwa sababu mimi naitwa kibenteni kwa sababu nakaa na mama. Hapana, ni mapenzi na mimi kwa mimi naita tu kama wanangu. Japokuwa kuna wengine wanasema ah, tajiri una machawa wengi. Na wanunulia pombe, lakini wao sio kwamba hawajui kama pesa inatoka wapi. Ila kwa nini wasiniite kibenteni?
Ah, wanajua.
Wanajua kwamba kwa nini, kwa hiyo wakienda kule waniita mimi tajiri. Kwa nini? Kwa sababu nawanunulia hivyo ambavyo wanataka. So maisha ni engo. Kila mtu ana engo yake.
Ni kweli.
Kila mtu aplay kwa.
Yeah.
Sawa, natosha. Mimi kuna kazi nataka kufanya kama tukwambia, naenda kunifulia nguo zangu za ndani zetu, tuendelee na kazi. Maana nikiwaga nayo najisikiaga tu hamhamu.
Jamani. E bwana, wapenzi watazamaji, e bwana, tulikuwa na Baby Nai, yupo na kibenteni chake. Tupo nyumbani.
Ah, nipo na mume wangu bwana.
Aya,
Nipo na sio nipo na mume wangu.
mume wako. Okay. Basi okay, sawa. Tunashukuru sana kwa muda wenu.
Thanks so much.
Nashukuru sana.
Thank you. Thank you so much. Nashukuru kuja. Na next time inabidi mjiandae kwa sababu pale nilikuwa katikati ya mlima, katikati ya kufika mlima Kilimanjaro afu mkaja mkanishusha. Sio vizuri.
Ah, tusamehe.
Eh, sio vizuri.
Tusamehe kwa kweli.
Sawa.
Blaza, tusamehe.
Kweli. Mimi nishawasamehe lakini next time muwe mnaleta taarifa sababu kama hivi si umeona?
Tumeona kutoka kama hapo kuanguka.
Unajua hizi kipemba pemba kidogo. Kwa hiyo siku nyingine mnatuandaa, unajua bwana.
Ah, sio tukakuharibia kibarua.
Kwa sababu matatizo brother. Wewe unadhani kutupiwa begi nje inakuwaje? Kwa hiyo maisha yenyewe yashabadilika.
Maisha yenyewe haya.
Kwa hiyo mkiwa mnakuja siku nyingine hivyo. Sema tunashukuru. Endelee tu kutusupport na kuendelea kufuatilia. Hii ndio new couple in town of course.
Okay, kaendelea kuosha vyombo.
Ah, aenda kunifulia nguo zangu za ndani.
Na sufuria.
Ngoja niendelee na kazi. Nyie endeleeni bwana mama. Mimi ngoja nikaendelee na kazi.
Alisema hivi tu ndani tuweze tukalale.
Haina shida, haina shida.
Bwana, tunashukuru.
Kama mapenzi ndo hivi.